Karibu katika makala maalum. Jina langu ni Ventras Mgala. Leo naenda kuzungumzia masuala ya mapenzi na nipo na mtaalamu wa mapenzi wa masuala haya. Tutakuwa tukizungumza naye aweze kutupa wasia, nini cha kufanya, nini cha kutofanya. Kwa hivyo kaa nasi andam.
Tudie.
Naam, karibu tena. Jitambulishe kwa watazamaji. Unajua nimekutanguliza kama ni mtaalamu. Kwa hivyo sasa uambie majina yako, waitwa nani?
Kwa majina najulikana kama Mtaalamu J, na nashukuru sana kufika katika studio zako, na nimefurahi sana kuzungumzia mambo kadha wa kadha kuhusiana na mapenzi ama ndoa.
Ndio. Ndio. Na bila kupoteza wakati, kuna jambo limeweza kusambaa kwenye mitandao. Ukiwa na mpenzi wako, hasa kizazi cha leo, na mpenzi wako ameweza kukosa ama ameweza kuchukua kitu cha mwenzake, ni vizuri kumzomea mbele ya umati ama kumuita faragani?
Wakati mwingine inategemea na mahusiano yenu.
Ndio. Ndio.
Kuna watu ambao wamejihusisha na mapenzi, wamezoea kukaa pamoja na wamezoea mchezo mwingi, unaelewa?
Ndio. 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 Ndio.
Unafanya jokes na wife yako, unaelewa? Mara kwa mara. So kuna mtu ambaye ataweza kumzomea mke wake mbele ya wenzake ni kama kimchezo tu, lakini maybe anamwambia ukweli. Na kuna hawa watu ambao watangoja baada ya tendo kutendwa kosa, ndiposa wataenda faragani kidogo wazungumze. Unaelewa? Huo tunasema pillow talks. Kama uko na mke wako, kuna vitu ambavyo huwezi zungumza, mzungumzia yeye mbele ya wenzako.
Mkiwa chumbani. Unajua kwamba unajua saa zingine labda ameweza kumkosea jirani. Na kwa hivyo wewe kama mume kuonyesha kama wewe ni simba, uweze kumwambia mkeo hivi ni vibaya mbele ya jirani. Huoni kwamba utakuwa na kudhihirisha usimba wako, lakini usipoongea watakuchukua, huyu amekaliwa huyu.
Nikwambie kitu Vendy kwamba maisha ya sahii yamebadilika.
Ndio. Ndio.
Maisha si kama maisha ya hapo awali. Hapo awali maisha yalikuwa ni tofauti sana.
Ndio.
Na siku hizi kizazi cha sasa wengi wamesoma, na kupitia ndani ya masomo wanajua itikadi ambazo wanafaa wafuate iwapo wapo katika mustakabali fulani wanataka for example naweza sema kwamba unataka kusuluhisha jambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sasa sahii, siku hizi hakuna mtu anapiga mke. Si rahisi uone mke anapigwa.
Unajua kwamba hii ni ujio wa elimu, lakini katika enzi za mababu zetu wanawake walikuwa wanapewa adhabu na waliweza kuishi pamoja.
Nakubaliana na wewe, na nakwambia maisha sahii yamebadilika. Siku hizi mabinti wanakaa, leo mupo nao ndani ya ndoa, kesho hawapo. Ukimzomea mtoto kidogo ashakasirika.
Unajua unasema hivi
Ukimtumia message kidogo ashajam. Unaelewa eh?
ndivyo nakusikia, lakini kuna kitu unajua single mothers.
Ehe.
Uone jambo ile wanawake kujua haki zao limeweza kuzaa jambo la wakina mama ambao wanajiondoa katika ndoa. Kwa sababu wanasema anajua haki zake. Kwa hivyo wewe ukimkosoa kama mume, basi inaonekana kwamba uko na makosa. Na kumbe alikuwa na makosa, anaenda kuwa single mother, ana bwana analeta mke mwingine.
Chenye nitakwambia ni kwamba iwapo utakuwa umejiingiza na mahusiano na mtu ambaye unajua kwamba huyu ndiye alikuwa ni wa kuwa mke wangu, ilifanyika ikawa hivi na huyu ndio mke wangu halisi, na kweli anakupenda, atakusikiza.
Ndio. Ndio.
Yule ambaye hatakusikiza na atakataa kurekebishwa, basi huyo sio mke bana.
Ndio. Basi ujumbe wako wewe kama mtaalam, najua unahudumia watu wengi kabisa pale unawapa wasia na wengi wamenipa ushuhuda wako. Hebu ongea na vijana ambao wanachipuka katika ndoa, wanaingia katika mahusiano. Je, nini watarajie, nini wafanye na kitu kipi wasiweze kufanya?
Cha kwanza nitakachotaka kuambia vijana ni kwamba usiharakishe kuoa,
Wasiharakishe Ndio.
usikimbilie ndoa. Kwa sababu umepata pesa kidogo, umekimbilia ndoa.
Ndio.
Ndoa ina athari zake. Iwapo haujajipanga kuishi na mtoto wa mtu, wacha. Kwa sababu watu huwa wanaingia ndani ya ndoa kwa sababu ameona mwenzake alioa, anafeel kwamba Mimi nachelewa, unaona?
Ndio. Mm.
Miaka imeenda. Hapana, hapana.
Wanasema msukumo wa rika pia pressure. Mm.
Msukumo kama wewe una miaka kidogo ama una miaka mingi ama ndugu yako alioa mbele yako, usiharakishe kuoa.
Eh, ndio.
Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, iwapo utaoa ama utaoleka, uingie ndani ya mapenzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitu cha kwanza, jifunze kuishi na mume wako au mke wako. Iwapo kuna tatizo, muite pembeni, mzungumze, msuluhishe. Unaelewa? Kwa sababu kuna ukweli ya kwamba mimi Mungu hakukosea akisema kwamba kutakuwa na mke na kutakuwa na mume. Mke atakuwa msaidizi wa mume, si ndivyo?
Ndio, hata Biblia yenyewe inasema.
Kwa hivyo sasa si vyema wewe hujajipanga, umeingia ndani ya ndoa, kidogo maisha yameanza kuwa mazito kwako, umelalamika, umeanza kupiga mke wako, umeanza kumtusi, umeanza kukataa kumsupport. Unaelewa?
Ndio.
Hivyo ndio vitu ambavyo vinachangia watu sana siku hizi kukuwa na early marriage breakups.
Oh, talaka za mapema.
Talaka za mapema. Unaelewa? Mtoto msichana hajakaa kwa ndoa mwaka, unasikia ashapiga simu Radio Jambo kwamba nipatanishe na mke wangu.
Neme. Ndio.
Wewe una miaka mingapi? Mimi nina miaka 22. Mume wako ana miaka ngapi? Ana miaka 24. Si ni mapema sana kuanza kufurugana ndani ya ndoa?
Hapo na kuunga mkono asilimia juu ya 100 kabisa.
Na watu ambao wapo ndani ya mapenzi, mimi naweza kuambia hivi kwamba tafadhali, iwapo umeona mtu hakupi muda, hakupendi, hakuonyeshi kwamba anaweza taka kukusaidia, ama mwanamke ako na demand zenye unajua you cannot meet the demand, my friend, walk away.
Ndio. Ndio.
Go.
Walk away.
We walk away, my friend.
We ni mtaalamu, nitaweza kukubaliana we
Ninakwambia iwapo mimi si shingo upande Vendy, cha kwanza inafaa ujue ni kwamba mimi hali yangu, I cannot raise the money that you are demanding for.
shingo upande lakini eh,
My capability iko chini, unaelewa? Kwa hivyo sasa kama my capability iko chini, inafaa wewe kama dem yangu ama mke wangu, you understand kwamba mapato yangu ni ya chini. So demand isikuwe very high. Sometimes tunaweza sema kwamba unajua mimi naweza jipatia story yangu kwamba mimi nilianza maisha ya mahusiano bro, sikuwa na hela ndugu yangu. Maisha yalikuwa yananipiga.
hela
Wanaita nini? Kupigwa nini?
dafrau.
Sida furau, kuna msemo hapa.
Ndio.
Nimesahau kidogo. Lakini maisha hayakuwa sawa. Alafu nilikuwa nishapata binti mrembo sana.
Binti mrembo. Ndio.
Na mimi nasema kwamba urembo pia tafadhali wakati mwingine inafaa unaangalia.
Ndio.
Nilipata binti mrembo sana. Lakini binti ilikuwa inanyonya do bro. Mimi ni hustler.
Ananyonya mtaalamu.
Kijana mdogo ndo nimeingia campus, maisha imeanza, nimepatana na binti mtoto mzuri msupa, eh?
Ah!
Katoto kasa, lakini sasa shida ni moja.
Ndio.
Do.
Mm.
Nikikosa kutumia hata F, akiniuliza babe nisaidie na 50 bob, nimwambie sina, ni kesi.
Mm.
Nimefika mahali nimeanza kazi ya filamu,
Ndio.
buda sina time ya binti.
Naelewa mambo ya filamu pale mara kuhariri kitu.
In less than 1 year, I have engaged in almost 5 good relationships.
Mm.
And you know what the problem is?
Mm.
The problem ni because day in, day out, I'm busy with the media thing. Unaelewa, eh? I don't give, si hata wewe uona, sipati binti muda.
Naona muda, najua kazi na kusukuma.
Unaelewa? Na hao watoto wanataka time bro.
Mm.
Hao mabinti wanataka muda bwana
Mm.
wanasema umtelekeze yani, eh?
Eh.
Umwambie unajua baby time, unampeleka si Kempinski lakini unampeleka out kidogo, mnatulia.
Mkule kidogo mna najua saa zingine unasema uko na mikataba na mtu pahali unakimbizana ndio akupe hela yako kidogo.
Mimi huo muda sina.
Kazi simu, kazi za dharura tu unapigiwa simu.
Jamani, unaona?
Eh. Akili inataka kupumzika tena.
Binti, hata wewe ulikuwa unajua ule binti wangu ule, unaelewa?
Na
Huyo binti alikuwa anasumbua sana bana. Anakutumia ujumbe anakuambia wewe mbona unipi muda wangu, sasa haja gani sisi tukue ndani ya mapenzi, si afadhali tuachane.
ah,
Utafanya nini bro? Si unawachana naye?
unaachana.
If somebody doesn't want to climb with you the ladder, please let them drop and You climb, get somebody on top of that ladder.
Mm.
That person might be the best. That's what is in my mind.
Huo ni wasia mwafaka kabisa, na vijana tuweze kufuata na maisha yatakuwa mazuri kabisa.
Yeah. Maisha yatakuwa matamu.
Eh.
Unajua stress, you bring stress by yourself.
Mm.
When you raise your demand so high, you begin having stress. Unaelewa? You can't meet the demand. Now you begin, unaanza kukuwa na stress, eh? Na stress. Hapana, hapana. Achana nayo. Usia wangu huo tu. Mdogo mdogo tu.
Mdogo kabisa. Ushamalizia kwa mtandao unaweza kupata kama nani?
J Presenter.
Je.
Prince J Presenter pale Facebook.
Eh.
IG Prince J Presenter.
Eh.
Twitter Prince J Presenter.
Mm.
Na pia WhatsApp namba yangu na M-Pesa pia ni the same. So
Wanadada ama ulishafunga mkataba huo?
wamadada ama wasanii?
Wadada.
Ameolewa.
Wadada.
Eh.
Kwa sasa
Eh.
Amewekwa na mumama.
muda utanieleza.
Eh.
Niko kwa safari. Nimeona jumbe zimeingia kwamba tunaweza inakiriza mazee, inajaribu kuniambia kwamba kuna mtu.
Simu inakiriza.
Na mimi sina shida mimi.
Mambo ni eh.
Mimi mpaka niipige bro. Lazima nami nitafute mtu mwenye atakuwa akinipikia bwana.
Nasema ni shukrani kabisa muweze kufuata wasia wa J Presenter pale, na maisha yatakuwa mazuri na mtaishi vyema kabisa bila migogoro yoyote. Jina langu ni Ventress Mgala. Wanasema kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, na barabara ndefu haikosi kona. Bye bye.